Mchezo umemalizika na matokeo ndivyo ambavyo tumeona. Nini ambacho unacho cha kuzungumza?
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa matokeo tuliyopata. Wao wamecheza, wametukosa nafasi, wametukosa kama nafasi tatu, sisi tumepata nafasi moja tumeitumia. Kwa kweli sababu stuti ya mwalimu, mabadiliko aliyofanya ndio yakaja kufanya chachu ya mashambulizi ya mabwana walikuwa wanapanda sana. Kwa hiyo kwa ushirikiano wa matawi yote ya kanda ya Ziwa na matawi yote kanda tatu za mkoa wa Dar es Salaam zikiongozwa na mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, tumeshirikiana mpaka tumepata pointi tatu. Kwa kweli ushindi sio wa masiara, ushindi ni kazi ngumu.
Kwenye ushirikiano, nini ambacho mlikuwa mnashirikiana ninyi kama matawi? Mlikuwa mnashirikiana vipi ili timu ipate ushindi?
Kushirikiana, kuna pesa kuchanga, kuna mambo mengi ambayo hayafai kuhadisiwa kwenye nani, kwenye nani. Tulishirikiana kwa umoja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mimi kama mwenyekiti wa kanda ya Temeke nimetumwa na wanakanda ya Temeke kuja kutafuta pointi tatu na nguvu tuliyopata kutoka kanda ya Ziwa. Tunamshukuru Mungu tumepata pointi tatu na tunatetea, yani hapa tuna akili sasa ya kupata makombe mawili, kombe la Federation na kombe la ubingwa wa bara. Yote tunachukua mwaka huu kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu, sababu kigingi cha leo fainali kwa leo ya kuchukua kombe. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu makombe yote mwaka huu tunachukua kwa gharama yoyote. Pesa tunayo kumpitia GSM, SportPesa, Azam Media. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, kwa sababu bila pesa huwezi kufanya jambo lolote.
Unazungumzaje goli la Feisal Salum Feitoto?
Goli la Feisal ni kawaida yake kuyafunga magoli ya mbali. Kwa hiyo huo ni uzoefu wa Feisal kuanzia alikotoka Zanzibar mpaka leo kufunga magoli ya mbali ni idea yake. Hata sio wametaka kutufunga magoli ya mbali, lakini kipa wetu akawa imara, zikatoka kona kama tatu.
Sawa, namna ambavyo tunaona watani zenu wanakosa mataji yote mawili msimu huu, hiyo halina kipingamizi. Labda una nini cha kuambia?
Kosa lao wakati wa usajili dirisha dogo hawakusajili. Hawakusajili, hela walikuwa hawana, wengekuja hata tuwakope. Hela walikuwa hawana, ndio imefikia hali hii.
Mo pale unasemaje hela hawana?
Mo kaka anatoa peke yake. Sisi tuna SportPesa, tuna GSM, tuna Azam TV ambao ana mkataba na sisi wa bilioni 41 kwa muda wa miaka 10. Kila mwezi anatupa milioni 240. Kwa hiyo mpira pesa, kama una pesa shehe, una miundombinu yoyote. Kwa hiyo kupitia masponsa wetu haswa GSM, Azam TV, GS nani Taifa Gesi na huyu SportPesa, kwa kweli mwaka huu lazima kieleweke, sisi mabingwa wa makombe yote, Mwenyezi Mungu akipenda.
Sawa, baada ya hapa mnakwenda kucheza na Coastal Union ambao wao kama mtashinda basi ubingwa mtakuwa mmetangaza rasmi. Wakati huo Coastal Union nao wanacheza na Azam. Kati ya Coastal Union ama Azam, yeyote anaweza akatinga katika hatua ya fainali na kwenda kucheza ninyi kule Arusha. Labda nazungumziaje mchezo unakuja na Coastal Union?
Sawa, hao naongea nao wote mimi nimewafunga. Nimechukua pointi 4 kwenye ligi kutoka kwao. Coast nimemfunga nyumbani kwao goli 2, Azam nimemfunga Chamazi na uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wote kwangu kama naona kachumbali tu. Niko tayari, pesa ninazo.
Kachumbari kwa maana inatafulika tafulika tu.
Kwa sababu pilau bila kachumbari hailiki. Kwa hiyo mimi nahesabu kama pilau tu halua halua. Kwa kupitia GSM mdhamini wetu, sponsor wetu, Taifa Gesi, Azam Media na SportPesa, walai wa bilai, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu sisi tunachukua ndoo zote mbili, hatuna kizuizi. Sababu lolote linaenda na Mungu. Mungu akikubali linakuwa.
Labda Simba tunaweza kushuhudia wakamfukuza kocha, maana tunaanza kusikia maneno maneno kwamba kocha ataondoka.
Hayo ya Simba mimi siyajui. Simba walikuwa hawana hela wakati wa dirisha dogo la usajili. Si ndio maana tulimleta Mayele, tumleta Juma Shabani, tumleta na Makambo na mnaona matunda yake. Mpira bila pesa we huwezi. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo nataka kuambia mwaka huu kwa nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, simu ndoo zote tunachukua, kwa sababu kuna SportPesa, kuna Azam Media ambayo anatupa milioni 240 kwa mwezi, tuna Taifa Gesi, tuna sponsor mkubwa mkuu bwana GSM, yeye ndio kula kulala kila kitu juu yake. Kwa nini sisi tukose kuchukua mabingwa wakati pesa tunazo? Wao dirisha dogo walilei hela walikuwa hawana. Mo sio mdhamini wa Simba, yeye kama mfadhili tu. Sasa sisi tuna masponsa ambao wanatupa hela, tuna mkataba na ule mkataba wa bilioni 41 wa miaka 10 Simba aliukataa, na ni udhamini wa Simba na Yanga tu, wengine hawana. Wengine wanapewa milioni 40 kwa mwezi timu ndogo. Lakini Simba na Yanga kutoka milioni 370 akatupa milioni 240, wenzetu wakakataa kwamba akichukua hela ya Azam Simba tayari Mo atakuwa ana nini? Ana sauti.
Kwa hiyo sisi tunajidai kwa hao niliwataja, lakini sponsor mkubwa GSM ndio tunatamba, tunafurukuta kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, makombe yote tunachukua. Huyo Azam nimempiga, nimechukua pointi 4, Coast nimempiga Tanga, yoyote atotokea mbele yangu mimi kama vidagaa, mimi papa na meza.
Sawa, nashukuru sana.
Asante sana.